Mmechelewa sana mzimu Kishingo, safari hii hamnipati. Kula foleti ya mwisho hiyo. Shua ini na hapo hubanduki mpaka siku ya mwisho.
Hota tena ne, huyu bwana ni binadamu kweli? Mbona kama tumeingia kona sio? Huyu bwana awasha moto kama yeye ndo mzimu, sisi ndo binadamu. Hotate. Sasa itakuwaje? Na hapa yule bwana kanigandisha na sijui kama nitatoka hapa. Huu uchawi atakuwa amerisi kwa nani huyu bwana? Mbona mkali hivi? Na atakuwa ndo binadamu wa kwanza kunitesa na kunihangaisha kiasi hiki.
Vipi mme wangu, yule mtu kaenda wapi tena?
Mke wangu amekimbia.
Oho, sasa umemwachaje aondoke kirahisi? Na unajua kabisa kwamba ile ndio nyama yetu sisi. Tutakula nini mme wangu?
Mama Chanja, wewe unaongea tu. Yule bwana atia makofi kama hana akili timamu. Yaani mimi nashukuru alivyoondoka hapa. Yaani angesubiri hadi wewe urudi. Haya mashavu ungeyakuta na mistari kama nimechora tatuu.
Mme wangu, na wewe tatizo umezidi uoga. Unamuogopa yule binadamu wa kawaida. Yeye ndo anatakiwa tuogope sisi mizimu, sio sisi tumuogope yeye. Haya, twende tumfate, tukachukue nyama yetu. Hatuwezi tukamwacha yule.
Sasa mimi nitaondokaje? Kwa sababu hapa nilipo yule bwana kanigandisha, siwezi kupiga hata hatua moja.
Baba Chanja, sasa itakuwaje jamani?
Itabidi ufanye mchakato mke wangu, la sivyo nitaishi hapa hapa milele hadi nakufa.
We binadamu we uliyemgandisha hapa mme wangu. Mme wangu, mimi nakwambiaje? Yule lazima aje alipe hapa. Ngoja nitafute namna ya kukunasua. Moyo wangu mbona unakwenda mbio? Kuna shida gani tena? Au mwanangu wa Athumani amepata matatizo? Wale wachawi wanaweza wakamfanya kitu kibaya mwanangu. Ila hapana, hawatamweza kwa kweli. Uchawi aliorithi huyu Athumani ni kiboko grade 1, kaurithi kutoka kwa babu yake Athumani Moto. Ni uchawi ambao hakuna mchawi yeyote ambaye atatia guu.
Jamani, tujipongeze. Huu ndo mwisho wa Athumani, na huko alipo sasa hivi kama ni nyama basi watakuwa wanamalizia mkia.
Yaani leo nina furaha sana mimi Kitundu. Huyu Athumani ni mtu ambaye sitaki kabisa kumuona. Yaani kwa yale makofi ambayo amenilamba, natamani mimi ndo ningekuwa mzimu nimle nyama. Kweli kabisa, ni furaha iliyoje kwetu sisi, hususan ni kwa Kitundu mme wangu. Athumani amekuendesha sana, amekulamba makofi kama mtoto mdogo, lakini leo ndo mwisho wake. Lakini pia tumpongeze sana Latifa, amejitoa kiakili na kimwili kuwasaidia ndugu zetu. Asante sana Marikia kwa pongezi.
Basi tuendelee kufurahi ndugu zangu. Athumani, Athumani,
Kalamba dole la mizimu, kalamba dole.
Athumani, Athumani,
Kalamba dole la mizimu, kalamba dole.
Athumani, huyu Athumani.
Kalamba dole la mizimu, kalamba dole.
Ni nani tena huyu ananipiga makofi?
Mkuu, nafikiri kuna mchawi amekuja kutuharibia shughuli.
Uwi, jioneshe. Wewe ni nani watutia makofi?
Mimi ndiye Athumani Makofi, pumbavu zenu. Nimerudi.
He, Athumani,